Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tumeweza kutimia, lakini leo man of the match ni Kibu Prosper Dennis, mtoto huyu kutoka Kigoma ndio man of the match. Leo game ilikuwa mfukoni mwake, yeye ndio ameamua game ichezeshwe, ameisave the game, na sisi tumefurahi, tumeenjoy. Hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunazungumzia. Mchezo leo tumepiga soka mtelezo. Unajua wala soka mtelezo maana gani? Kanyaga, achia, twende kileleni. Kanyaga, achia, twende kileleni. Soka mtelezo. Wow, what a moment. Wow, what a game. Kibu Denis Prosper, what a player. Kibu Denis Prosper, what a player. Kibu Denis Prosper, what a player. Mchezo wa nguvu anakupa energy. Mchezo wa spidi, direct football anakuofa. Mchezo wa mbio anakuofa. Kasi, spidi, work rate. Wow, wow. Kibu Denis top, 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 top class. Sasa hivi tumeongoza kundi A, tupo kileleni, wenzetu wameangukia pua, wametoka.
Dokta,
We are happy, we are happy.
wachezaji wamecheza bila mashabiki. Je, kuna madhara yote ambayo umeyaona kuto kucheza na mashabiki?
Madhara tujaona, tumeshinda, tumeshinda. Wasemaji wa CAF umemsikia, wasemaji wa CAF umemsikia, tumeshinda, hakuna madhara. Ndio maana umeona tumekusanyika Temeke Mambo Yanga leo hapa na hatimaye tumepata ushindi mkubwa. Hii ndio Simba, role model wa soka ya Tanzania ni Simba Sports Club. Niliwaambia mwanzoni kabisa msimu huu unaanza, hii Simba ya Mwalimu Fadlu Davids ni Simba hatari ambayo hatujawahi kuiona. Leo umeona hapa Kibu Denis Prosper, Lionel Christian Messi Ateba, umeona ametupeleka kileleni. Sasa we are happy.
Mna furaha, mmemaliza kundi mkiwa mnaongoza.
Yes. Tunaongoza na tunakaa kileleni na hatimaye robo finali tutashinda, tutakuwa nusu finali na baadaye tutacheza finali. Baada ya hapo tukicheza finali, malengo yetu ni kuchukua kombe la Afrika lenyewe, kombe la shirikisho. Tuna heshima kubwa sana tumefuzu kwa alama 13. Sisi ni Alfa na Omega. Michezo mitatu nyumbani tumeshinda yote. Ile neno kwa Mkapa hatoki mtu. Simba ndio mara pake. Uwanja huu wa Mkapa umejengwa kwa ajili ya klabu ya Simba. Wow, we have a good team, talented. Leo Jean Charles Ahoua alikuwa bora. Leo Elie Mpanzu kama angekuwa na umakini na utulivu wa hali ya juu, leo angepiga hat-trick. Umeona nafasi tatu ametengeneza nafasi tatu mpaka nne mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa anaweza kupiga hat-trick kwa mchezo. Habari nyingine ya kufurahisha, Lionel Ateba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanagombania ufungaji bora mashindano haya ya shirikisho.
Dokta, mmeongoza kundi lakini malengo ya leo ilikuwa ni kumaliza kileleni na mmefanikiwa kumaliza kwenye kilele. Jambo gani ambalo unaweza ukalisema kwa mashabiki wote wa Simba pamoja na wachezaji?
Tuna timu nzuri sana, timu ya kujivunia, timu ambayo ni bora. Timu hii ya Mwalimu Fadlu imeanza kujijenga vizuri na tumeona ubora wake umedhihirika kwenye soka la kimataifa, maana yake CAF Confederation Cup. Maana yake tuna timu ya kujivunia. Fikiria hii ndio Simba ya 60% tu ya kujenga. Je, ikifika 80% itakuwaje? Maana yake hata aje Barcelona hapa atafungwa Benjamin Mkapa. Simba ndio timu pekee ambayo tunajua kutumia uwanja wa nyumbani. Tumetumia vyema uwanja wa nyumbani msimu huu kukusanya alama 9. Michezo mitatu tumeshinda michezo mitatu yote ya nyumbani, umeona? Yes, na tumetoa leo clean sheet moja na mchezo wa Bravo pia clean sheet moja. Kwa clean sheet mbili tumewafunga Sfaxien 2-1. Hiyo ndio Simba ambayo tunazungumzia sisi.
Dr. Mpanzu siku hii ya leo ametoa assist yake ya kwanza. Ni furaha kiasi gani kwa wanasimba?
Ni furaha kubwa, na Elie Mpanzu alikuwa na nafasi ya kupiga hat-trick leo kama angekuwa na utulivu wa hali ya juu. Namna ambavyo alikuwa akimbia kule line, dribbling left with speed, with anticipation kwenye eneo la juu, namna ambavyo alikuwa na overlap kwenye eneo la flanks ya kulia, namna ambavyo alikuwa anafungua defense. Wow, fantastic. Elie Mpanzu is a man to watch, na I believe in kwamba this guy msimu huu ni moto kote mbali, nawaambia kabisa kabisa.
Mnaongoza ligi na hatimaye mnaongoza kwenye michuano ya kimataifa. Mnarudi sasa kwenye ligi. Jambo gani ambalo unaweza kusema kwa wachezaji namna ambavyo wamekuwa wakipambana kuwapa alama tatu kwenye kila mchezo ambao wanacheza?
Sisi tuwapongeza wachezaji wetu wamepambana kwa jasho na damu, pamoja na kwamba tumefungiwa kwenda Benjamin Mkapa. Leo walijua wanacheza wanajeshi wao kwa wapigania jukwani hawapo. Dr. Mohamed Hamisi mzee za Cuba, niko zangu hapa Mwembe Yanga na mashabiki wenzangu tuko hapa, waitamani kutufuta machozi na wao, yes, tuwapigie makofi mengi wachezaji wetu wa klabu ya Simba ambao wamepambana usiku na mchana kuhakikisha leo tunapata ushindi wa kubaki kileleni kwa alama 13. Watoto wadogo wametoka mapema, watu wazima tumekesha, tunaenda hatua inayofuata.
Walisema mechi yenu haina mvuto, ni kweli imekosekana mvuto?
Mvuto leo, rais wa CAF amekaa mezani anaangalia mpira huu. Rais wa CAF Dr. Patrick Motsepe nilikuwa nawasiliana naye kupitia WhatsApp video call. Mama Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, yupo Dodoma, alikuwa anaangalia hii mechi. Unasemaje haina mvuto kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaangalia mechi kama hii? Wanao wanamheshimisha, wanaheshimisha taifa. Unasemaje mechi hii haina mvuto? Maana yake hujui mpira kama ukizungumza hivyo. Mechi yao ndio haina mvuto, ndio maana wametoka.
Wametoka, wamemaliza mwendo.
Yes. Sisi hao robo finali. Kifupi ni kwamba jamani, taarifa habari kwa sasa ni habari za kimataifa. Wenzetu Topax hawamo kwenye mashindano. Mwisho wa habari za kimataifa.
Dokta, uogopi?
Yes. Sisi hao kanyaga achia, turudi pale ya Cape Town.
Waarabu walikuwa wapi leo?
Waarabu wamekwama kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza wamekwama kwenye good selection ya kikosi chao, namna gani ambavyo wamechagua kikosi cha kuanza nacho dhidi ya Simba. Eneo la pili wamekosea kwenye tactical approach ya mchezo leo. Wameanza mfumo wao wa 3 4, ilikuwa ni 5 3 2 kwenye eneo la juu, maana yake wanazuia watu wengi nyuma ya mpira, wanacheza kwenye eneo lao watu watano mpaka sita, katikati pale viungo watatu, mbele wameachia watu wawili kwa ajili ya kufanya counter attack to press. Kwa hiyo most of time walikuwa wanakaa nyuma, unaelewa? Wanasahau hii Simba kwa Benjamin Mkapa unashambuliwa dakika moja mpaka sekunde ya mwisho. Tumshukuru mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo kwa sapoti yake kubwa ambayo sisi amekuwa akitupa kama klabu ya Simba, kusajili vizuri wachezaji, kukiandaa kikosi, kulipa mishahara vizuri kwa wachezaji, na sasa hivi Simba imefika timu namba 6 barani Afrika kwa ubora. Ni kwa sababu ya uwepo wa kiumbe anaitwa Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Tumpigie makofi mengi. Wana Simba, tumuunge mkono Mohamed Dewji Mo aendelee kuwepo. Mwenyezi Mungu ampe uhai na maisha marefu Mohamed Dewji Mo, ili Simba endelee kuwa hatari na tishio barani Afrika. Mwaka huu ni mwaka wetu wa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Watake watatupa, wasitake watatupa. Dr. Mohamed Hamisi nimesema.
Dokta umesema.
Yes. Yes, of course. It's our time to shine. Nyinyi waandishi habari mliipa nafasi kubwa sana Young African kwamba ni timu bora na Simba Sports Club hakuipa nafasi, unaelewa? Sasa leo tumewaprove wrong how we are. Sio nzuri? Yes, we have a good team na tumetengeneza rekodi ambayo haijawahi kufikiwa ukanda huu wa CECAFA, kuanzia Ghuba ya Uajemi, nenda Sudani, nenda Somalia, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo. Mwanaume pekee aliyebaki kwa mashindano ya CAF ni Simba Sports.